Lakini kwa mazingira yalivyo kwa sasa, of course Simba imeanza kuamka, so unaweza ukasema kwamba la pengine ni bad timing kwa Kagera. Wangetamani pengine kukutana na Simba ile ya objective,
Mr.
Simba ile ya objective, yes, unaelewa.
Objective football.
Simba kidogo ilikuwa inapitia changamoto nyingi sana, yaani ukienda kuianalyze Simba huwezi kuondoka na tatizo moja peke yake, kuna matatizo mengi sana. Sawa, timu ina leak kwenye defense, kila mechi inaruhusu magoli. Magoli yalikuwa hayafungwi mengi, unaelewa. Kulikuwa na accusation ya wachezaji kuto kujituma, hawajitoi kiwanjani, kiwanjani wanatembea, unaelewa. So ilikuwa ni Simba ambayo ina changamoto nyingi sana. Hata mechi ile ya dhidi ya Namungo ni kama tu watu wanacheza by the way, mtu acheze mechi iishe, aende nyumbani, wakaendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini timu tangu amechukua Mwalimu Benchika, unaona sasa kuna kitu kimebadilika. Unaona wachezaji wanatamani kucheza, wachezaji wanapambana. So it's bad timing kwa Kagera kukutana na Simba kwenye wakati huu. Lakini kwa Simba na Yanga kurudi kwenye mechi hizi za NBC, kwa sasa kila mechi inaweza kuwa ni it is a must win game, kwa sababu kwa ninachokiona naona kama msimu huu kuna timu inaweza ikamaliza kwenye nafasi ya tatu, yaani kati ya hawa mapacha wa Kariakoo, kati ya Simba na Yanga, kuna timu inaweza kumaliza kwenye nafasi ya tatu.
Ligi. Nafasi ya tatu kati ya Simba na Yanga. Na unaona ni timu gani hiyo?
Naona kuna timu inaweza kumaliza kwenye nafasi ya tatu, hasa kulingana na kile ambacho kinaendelea Chamazi, kwa maana ya yes, Azam FC.
Azam moto wake
Azam FC kuna uwezekano akachukua zile nafasi mbili, nafasi ya kwanza au nafasi ya pili, kama factors zote zikiwa constant.
au ya pili ya
Performance ya wachezaji inaweza kuendelea kama hivi inavyoendelea hivi sasa, namna ninavyomuona kocha wao Dabo, timu yao wanavyoitengeneza. Ukiangalia Azam, kocha ni mbunifu sana, timu yao imebalance, upana wa kikosi. Nikiangalia ile striking force ya Azam FC siioni kwenye hizi timu za Kariakoo.
sawa.
Unaelewa? Yes, kwa maana nazungumza striking ile ya Dube, Kipre Junior, Jibri Sila.
Nado. Nado pia.
Nado ni mtu ambaye anatokea bench. Yaani wana hawa watu ambao unawataja wanaanza impact yake.
Na akitokea benchi akifika lazima alete madhara.
Sawa. Unazungumza hawa watu ambao wanaanza, lakini angalia watu ambao wanatokea kwenye bench.
Benchi.
Unazungumza Nado, Lianga, sawa. James Akaminko nowadays anatokea bench. Bangala anatokea bench. Unaelewa? So wana 100% kiwanjani, wana 100% kwenye bench. Kama watamaliza tofauti zao na waamuzi.
Kwani kuna tofauti ya Azam na waamuzi?
Yeah, unaona kuna tofauti hivi, kuna tofauti ya eh?
Ipi hiyo? Hebu tumegee. Tumegee tofauti yao iko imetokana na nini? Ni iko wapi?
Mechi nyingi naona Azam wanauliwa kwenye mechi nyingi.
Kwamba eh?
Understand? Yaani makosa binafsi ya waamuzi kwenye mechi ya Azam, kwenye mechi za Azam ni mengi kuliko makosa binafsi kwenye mechi za Simba na Yanga.
Okay.
Do I get myself clear?
Hapo umeeleweka.
Nimeeleweka?
Hapo umeeleweka.
Umeelewa? Kwa hiyo kama Azam watamaliza changamoto zao na waamuzi kwa hizo factors zingine ambazo nimezitaja, kikosi chao, kwenye namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo mwalimu ameweka mbinu zake, wachezaji wameanza kuzielewa. Amini nakwambia kuna timu moja ya Kariakoo inaweza ikamaliza nafasi ya tatu. So wanaporejea kwenye ligi kwa sasa, kila mechi kwao it is a must win game. Simba anaanza leo, Young Africans kesho.
Kesho.
Yes.
Ingawa Po amenifunga funga hapa, nilitaka kwa kutumia hizo factors ambazo umeipa Azam nafasi ya kuwa bingwa au kumaliza akiwa ni makamu bingwa, ni factors hizo hizo ambazo zinaweza zikasababisha Simba na Yanga wakamata nafasi ya pili au ya tatu.
Ya tatu.
Timu gani ambayo unaona inaweza kukamata nafasi ya tatu kwa hizo hizo factors ambazo umeipa Azam nafasi ya kumaliza nafasi ya kwanza na ya pili?
Timu gani?
Nani ambaye unamwona Azam watamuondoa kwenye zile top 2?
Ah, mimi nimesema hawa watu wa Kariakoo, mmoja wao anaweza kumaliza kwenye nafasi ya tatu. Na no, na mind you, unajua mimi wakati msimu umeanza bingwa wangu alikuwa ni Simba na bado ni Simba.
Hauna issue.
Yes.
Okay. Sasa Azam imetoka wapi?
Mind you.
Azam nimesema kulingana na kile ambacho kwa